Karibu Hero Success Story. Naitwa Apostle Johannes John, na leo nina darasa zuri ambalo nimeliandaa kwa ajili yako. Leo kuna vitu ambavyo nataka nikufundishe vitakavyoweza kusaidia. Leo tunaenda kuangalia makundi 7 ya utajiri yatakayokufanya uwe nyota duniani, lakini pia na kuacha historia ya kudumu. Kuna watu wengi duniani tunahitaji tufanikiwe, tuache majina na tuwe watu wakuu. Sasa watu wengi huwa tunahisi mafanikio ni fedha tu, ndio maana maisha ya watu wengi yanaishi hapa duniani lakini hayajengi historia. Kwa hiyo malengo yangu mimi kukufundisha ni uwezeje kutambua kila ambacho Mungu ameweka ndani yako kinawezaje kuwasaidia watu wengine. Kumbuka huwa kuna maono ya aina tatu. Kuna maono kutoka kwa Mungu ambayo yataweza kuleta matokeo kwa watu wengine. Kuna maono yako binafsi kwamba kile unachokifanya ni kwa faida yako mwenyewe, lakini pia kuna maono ambayo si ya kimungu ambayo yanalenga kuwaumiza watu wengine. Mfano, mnafungua biashara ya kuuza madawa ya kulevya, ina maana yataathiri, hayatojenga. Lakini maono binafsi ni biashara ambayo inalenga kukupa wewe faida, lakini hayana positive impact kwa jamii. Lakini maono ya kimungu ni yale maono ambayo unayafanya lakini yanabadili hatima za watu wengine na kutoka kwenye level ya kutofaa kuingia kwenye level ya kufaa, kutoka kwenye level ya kuwa watu wa kawaida kufika kwenye level ya watu wa thamani. Sasa leo nataka nikufundishe na tuweze kuelewa aina 7 za makundi ya kiuchumi, ya kimafanikio, ya kifedha unayohitaji kwenye maisha yako ili ujulikane na wewe sasa ni tajiri. Kwa kuwa tajiri sio tu fedha, bali kuna vitu vingi lazima uvijue. Utajiri wa kwanza huwa tunasema ni utajiri wa kiroho, tunasema ni spiritual wealth. Kama hauko vizuri rohoni, ina maana ni ngumu sana kutoboa. Kuna watu kwa sababu ya kutokuwa vizuri na Mungu leo wameathirika, wamefilisika, wameumizwa, wameteswa na pesa zao zimepotea kwa njia ya kutatanisha. Kwa hiyo pia watu wengi kwa kukosa ile nguvu ya kiroho, yani kwamba wanakata tamaa mapema, kwa sababu ukiwa na nguvu ya rohoni, ina maana si mwepesi kukata tamaa, si mwepesi kugairisha mambo, si mwepesi kuwa na hofu katika kutafuta mafanikio, si mwepesi wa kuyumbishwa na maneno ya watu. Kuna watu wakisema tu vizuri vibaya unakuta wanayumba, au wakisemwa tu vizuri wanahonga vile vitu, au wanajikuta wanajitoa zaidi kwa ajili ya kutafuta sifa. Kwa hiyo hayo yote ina maana rohoni unakuwa haujajua, haujawa tajiri rohoni. Sasa utajiri wa pili huwa tunasema ni utajiri wa nafsi au utajiri wa kiakili, kwa sababu kumbuka, nafsi ya mwanadamu ina vitu vitatu: ina maamuzi, ina hisia, lakini pia ina kitu kinachoitwa akili, maamuzi na hisia. Sasa ukiwa ni tajiri wa kiakili, wa kihisia na kimaamuzi, ndugu yangu, hiyo ndo nzuri, kwa sababu kuna watu wengine kwa sababu ya kukosa maarifa ya fedha, kuna watu wengine kwa sababu ya kukosa maarifa ya kiuchumi, kuna watu wengine kwa sababu ya kukosa maarifa ya kimafanikio mpaka leo wamekuwa maskini. Kwa hiyo anza kutafuta maarifa ya kiakili ili uweze kuwa tajiri mkubwa duniani. Lakini kitu cha tatu ni utajiri wa kimwili au tunasema physical wealth. Physical tunazungumzia masuala ya afya, lakini pia tunazungumzia masuala ya balanced diet, yani tuseme masuala ya lishe. Kwa hiyo watu ambao hawafanyi mazoezi, watu ambao hawali chakula chenye vitamini zinazotakiwa, watu ambao hawajali afya zao, hata maisha yao ya kiuchumi yako vibaya, maisha yao ya kimafanikio yako vibaya. Ndio maana lazima hata ukifanya kazi pata muda wa kupumzika. Hata ukifanya kazi pata muda wa kufanya mazoezi. Hata ukifanya kazi pata muda kula chakula kizuri chenye virutubisho. Sasa watu wengi leo, kwa sababu ni mfanyakazi anatumia pombe, kwa sababu ni mfanyakazi anakula vyakula ambavyo ni vya viwandani ambavyo havina vitamin, kwa sababu ni mfanyakazi anaona anaingiza hela, anapenda michocolate na vitu ambavyo havitengenezi afya, bali vinazidi kuja kuleta ugonjwa wa kisukari. Ndio maana unashangaa watu ni matajiri wakubwa, lakini kansa inawaua. Watu ni watajiri wakubwa wa fedha, lakini unakuta magonjwa mbalimbali Afya zao zinateteleka. Kwa hiyo lazima udiskasi na kuangalia kwamba hicho ni kitu cha msingi cha kujali afya yako. Lakini utajiri wa nne ni utajiri tuseme wa kijamii. Utajiri wa kijamii huwa tunasema ni social wealth. Utajiri wa kijamii ni utajiri wa aina gani? Ni ile nguvu yako ya kutengeneza quality relationship, yani uhusiano wa hali ya juu mzuri. Unajua kuna watu kwenye maisha ukiangalia simu zao, watu walionao ni tegemezi tu, hakuna mtu wa kuweza kuwasupport. Watu walionao kwenye mahusiano ya karibu ni watu ambao wanawanyonya badala ya kuwajenga, ni watu ambao wanawashusha kimawazo badala ya kuwapandisha. Ndio maana lazima uwe tayari kusoti marafiki. Marafiki wanaokukatisha tamaa hawa hawafai. Marafiki ambao hawakusapoti hawa hawafai. Kusapoti kivipi? Sizungumzii tu hata fedha, wanaweza wakusapoti kwa kutia moyo lakini ukikuta una watu wa karibu yako ambao wote wanawaza uharibifu, ambao wote wanawaza kuasi, ambao wote wanawaza kutumia fedha vibaya na starehe, ambao wote wanawaza kutoendeleza fedha, wanazidi kupunguza fedha au kuharibu maisha yako, hao watu hawafai. Ulishawahi kuona una watu kwenye maisha yako wenyewe ni wa kukatisha tamaa kwamba haiwezekani, hata kama unapambana vipi, lakini ukiwa na watu wana poverty mindset hauwezi ukafanikiwa. Kwa social wealth inatengenezwa pia na kuwa na watu, influence ya watu ambao wanakutia moyo, influence ya watu ambao wanaelekea kule unakoelekea. Ndio maana huwa tunasema nioneshe rafiki yako, alafu nitakuonesha wewe ni nani, una pesa kiasi gani. Lakini pia nioneshe rafiki yako, nikuoneshe wewe utakuwa nani. Kwa hiyo ukiwa na marafiki sahihi utatengeneza uhusiano sahihi na mwisho wa mwisho utapata utajiri sahihi. Lakini kitu cha tano tunasema ni utajiri wa ushawishi, influential wealth. Sasa je, nataka nikuulize wewe una ushawishi gani hapa duniani? Kwa sababu bila ushawishi, bila kukuzwa jina lako, bila jina lako kuwa la thamani, hata muda mwingine kuwavuta watu sahihi itakuwa ni ngumu, au watu kukuamini itakuwa ni ngumu, lakini pia kupata utajiri ni ngumu, kwa sababu kiwango chako cha ushawishi kinaweza kiwe ni kiwango chako cha kupata pesa. Ukiwa una ushawishi wa kijamii, kitaifa, utapata fedha ya kitaifa. Ukiwa na ushawishi wa kimataifa, utapata pesa ya kimataifa. Ukiwa na ushawishi wa wilaya, tarafa, mkoa, jimbo, utapata pia pesa hizo. Kwa hiyo kiwango chako cha kukuza jina, ukiweza kujibrand vizuri, unaweza utengeneze pesa yako. Kwa hiyo the way unapoongeza thamani kwenye maisha yako, ukawa tayari kutatua matatizo, ukawa mwepesi kusoma na kupata ujuzi tofauti tofauti, ina maana unaweza ujikuta unaanza kupata fedha. Kwa sababu kuna video moja utaiangalia, nimefundisha ujuzi unaohitaji wewe kama mwanadamu ili fedha ianze kukuandama. Kwa sababu hapa duniani hujaumbika kufata fedha, umeumbika fedha ikufate. Lakini fedha itakufata pale unapotafuta kitu kwenye maisha yako ukaweka thamani, aidha ujuzi au ukatatua tatizo fulani. Watu wana matatizo, tafuta kutatua matatizo ya watu. Watu wanapitia changamoto, tafuta kuwa ni mfaraja kwa watu ambao wanapitia changamoto. Ukifanya hivyo, ndugu yangu, pesa itaanza kukufata. Kitu cha sita huwa tunasema ni utajiri wa kijamii au tunasema ni community wealth. Hapa jiulize, umetatua matatizo ya watu wangapi ili watu wakupe pesa? Umesaidia watu wangapi kujitambua wao ili na wewe uweze kutambuliwa? Kwa sababu mchango wako kwa kijamii ndio utaweza kuvuta watu, mamilioni ya watu. Kwa mfano hapa nafundisha watu mitandaoni, nafundisha watu kutambua kusudi la kuumbwa kwao hapa duniani, nafundisha watu namna ya kutembea kiroho na kutembea wakimpendeza Mungu, nafundisha watu namna ya kuwa matajiri. Kwa kupitia ile kufanya impact kubwa, ina maana unakuta watu wakikupa fedha, ina maana ni kama shukurani kwa maendeleo kwenye maisha yao, kwa sababu napomshauri mtu akapanda viwango, akawa mtu bora, akawa mtu wa thamani, ina maana kupanda kwao watu na wewe unajikuta unafanikiwa, kwa sababu kuna watu ni wabinafsi kwamba oh, mimi ndo nifanikiwe tu, sitaki kushare kile kitu ninachokijua. Sasa hicho ni kitu kibaya sana ambacho hauwezi ukajikuta umefanikiwa kijamii na kijumuiya. Lakini kitu cha saba huwa tunasema ni generational wealth au utajiri wa kurithisha. Nataka nikuulize wewe, unaacha au siku ukiondoka duniani utaacha urithi gani?
Utaacha historia gani? Kuna watu hapa duniani, yani wakishakufa kila kitu kinakufa, lakini lazima ufe ukiwa mweupe. Nikiwa na maana gani? You have to die empty, yani umeshamaliza kila kitu kinachotakikana, ina maana umetimiza lile kusudi la Mungu. Ndio maana lazima uwe tayari kujifunza, kuelewa, kufuatilia, kujua Mungu amekuita kufanya nini. Baada ya utafiti nikagundua kwamba karibu 90% ya watu wengi wanaoishi hapa duniani hawajui kusudi la Mungu la kuumbwa kwao. Ndio maana maisha yao ni ya wastani, hawapandi, hawawi nyota, hao watu wako hapa duniani. Sasa tuna training na shule ya kuweza kukusaidia uweze kugundua your hidden potential. Wewe umeitwa kufanya nini? Uongozi ndani yako unajikita kwenye kufanya kitu gani? Mungu ameweka kitu gani ambacho lazima uanze kukifanyia kazi ili uje kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani? Sasa hiyo ndo kazi ambayo tumeitiwa, lakini pia tutaweza kukufundisha upateje utajiri wa kimungu ambao utaweza kukufanya uwe mtu mkuu, lakini mwisho wa mwisho umpendeze Mungu, kwa sababu maono yoyote yasiyokuwa na msimamizi ambaye ni Mungu hawezi ukafika popote. Kwa hiyo hakuna utajiri wowote nje ya Mungu utaweza kukusaidia. Maisha ya watu wengi duniani hawajui, lakini maandiko yanasema yafaa nini upate ulimwengu mzima lakini upoteze nafsi yako? Sisi lengo letu ni kukufundisha uwe mtu mkuu, uwe tajiri, uwe nyota, uvutie, lakini senta ya mvuto kwenye maisha yako ni Mungu. Nawapenda sana. Nataka nikukumbushe tuna vitabu zaidi ya 60 sasa. Tuna vitabu, tuna ushauri. Ukitutafuta tutakupa vitabu na ushauri. Kuna ushauri juu ya mafanikio, utajiri na ukuu hapa duniani na kutambua hatima ya maisha yako, umeitwa kufanya nini, na pia uanze kuchakata kwenye mbinu za kuanza kuelekea kuwa mtu mkuu. Lakini pia tutakufundisha namna ya kuishi maisha ya kiroho ambayo yataweza kukuletea matokeo, lakini pia na vitabu vyake na ndoto yako ina matokeo gani kwenye maisha yako. Lakini pia tutakufundisha mahusiano yako, unahitaji ufanye nini ili uweze kuwa mtu mkuu na yawe na faida kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.